Waziri, nataka kuchukua fursa hii kushukuru sana Rais kwa sababu ya huu mchango ambao kwa ametuletea hapa. Kama unakumbuka waziri, Rais alikuwa hapa na alikuja tu muda mfupi, na baada ya hapo akatuahidi kuwa atatusaidia. Na leo tunashukuru kwamba haikuchukua muda, alipofika Nairobi Rais Ruto amekamilisha ile ahadi yake, akatuletea msaada huu hapa Tana River. Unaweza kufikiria kwamba huu msaada ni msaada kidogo, lakini si msaada kidogo, kwa sababu kama vile nilivyokueleza zamani, sisi hapa tukipata shida viongozi tunaenda ofisi mpaka ofisi kuomba chakula, non-food items, sijui ni nini, tunahangaika huku na huku. Lakini tumesema mara hii viongozi wa Tana River tutashikana ili tupate suluhisho la mwisho. Hatutaki tena kuenda kuombaomba halafu chakula tunaletewa kilo 2, tunaletewa kilo 3 za chakula, baada ya kupika leo kesho hakuna. Kwa hivyo sisi tunataka tafadhali waziri upeleke hii salamu kwa Mheshimiwa Ruto kwamba sisi tumefurahi sana kuwa sisi watu wa Tana River ametushika mkono, na sisi tuko tayari kushika hiyo mkono. Hiyo salamu uitoe. Jambo la pili ni yale ambayo tumezungumza. Tunataka tushikane mkono na wewe. Tunajua umeingia tu ofisi juzi juzi, na tunashukuru umetupatia kipaumbele huku angalia huku na huku ukaja Tana River, na sisi tumefurahi sana. Ila tunataka kukuambia sisi kama viongozi tutashikana na wewe mambo ya budget, kuhakikisha kwamba imepatikana budget ya kutosha ili haya matatizo waziri tafadhali utumalizie, kwa sababu hapa tumepata family 2,000 lakini umeambiwa kuna family 20 ambazo zimebaki. Kwa hivyo tuko tayari kufanya kazi na wewe ili kuhakikisha zile family zingine zimebaki wamepata msaada kupitia ofisi yako. Jambo la mwisho, mimi nataka kushukuru security team ya Tana River. Unakumbuka siku ile County Commissioner tumezungumza matatizo ya especially upande ule wa Bura, na Mheshimiwa Bura pia tunashukuru sana yuko hapa. Nataka nisikize vizuri. Tulilalamika kwamba wale watu wa Maroro wapi walikuwa wamepata shida sana mpaka wamezama. Kama kuna sehemu Tana River ambayo kwa mojawapo wamepata shida ni sehemu ya Maroro, lakini leo tunashukuru pia wale wametoka wako huku nje, na tunashukuru wewe County Commissioner Security Team na Mheshimiwa Wabura pia tuko hapa, uko hapa, tumeshikana sisi viongozi. Tunataka tutofautishe mambo mawili. Kuna wale ambao wameathirika na wanakuja sehemu hii ya juu. Nataka sisi viongozi tusijali kama mtu ameathirika kule, ako na shida, amekuja huku, apatiwe nafasi ya kae. Mambo ya umilikaji wa ardhi hiyo ni mambo mengine tofauti, kwa sababu gavana yuko hapa na imani anashughulikia, lakini kusave ile life ambayo kuwa na property ambayo kuwa watu wetu wanapata shida sehemu hiyo, mtu akija huku aruhusiwe akae pale mahali ambapo kuwa anaona anaweza kupata stara. Halafu mambo ya ardhi na umilikaji itashughulikiwa polepole, isije ikawa ni jambo ambalo kwa huyu amekaa hapa, huyu amekaa hapa. Tunataka kabila zote za Tana River mpendane, wa Orma mpendane na Wapokomo, wa Opokomo wapendane na Wardei na zile kabila zingine zote. Unanielewa? Kwa hivyo tafadhalini, mimi sitaki kuzungumza zaidi, nataka kukoma hapo, lakini tutofautishe mambo mawili. Tusivurugane kwa sababu mtu fulani amekaa hapa. Sijui kama kuna mtu amepewa title deed. Hakuna mtu amepewa title deed. Unanielewa? Kwa hivyo waruhusiwe watu wakae pale wanapokaa. Yale mambo ya ardhi, sisi viongozi tuko tutashughulika polepole, na kila mtu wa Tana River lazima apate umilikaji wa ardhi. Hiyo ndiyo njia ambayo tutafuata. Kwa hivyo asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki inshallah.